Nashukuru kwa mapokezi, lakini na pia kupata fursa ya kuona shughuli zinazoendelea hapa. Sababu moja ya kuanza hapa ni kwamba hapa ndio inapoanza serikali. Yaani ule userikali uko hapa. Wengi hawalifahamu hilo. Na ndio maana nikasema kuna mambo nadhani tunaweza nione hali ilivyo, nione changamoto zilioko, lakini kuna mambo ambayo nadhani tunaweza tukayafanya vizuri zaidi ili kukuza efficiency ya serikali kwa kweli. Lakini nashukuru nimeona kwamba kuna mambo yako vizuri, changamoto hazikosekani pahala popote, lakini nimeshukuru na ile vision ambayo ipo ya namna gani tunaweza tukafanya vizuri zaidi, hasa hii ya suala la bohari. Tumeona kwenye historia yetu Zanzibar tulivyoanza serikali, yani rasmi kwamba hii inaitwa serikali. Maana yake kwanza kwa serikali kwa Zanzibar kumeanza na ule mfumo tunaoita departmental system ambao ilianza mwaka 1890. Lakini ukitaka kujua umuhimu wa wakala ni kwamba katika kitu cha mwanzo ambacho kilianzishwa ni gazeti rasmi la serikali. Kwa wakati ule lilikuwa ndio gazeti rasmi la Afrika Mashariki, Official Gazette of Zanzibar and East Africa, ambalo lilianzishwa immediate baada ya kuanzishwa mfumo rasmi wa serikali mwaka 1894. Official Gazette kwanza lilikuwa lilianzishwa na mtu binafsi 1892, lakini serikali ikalinunua 1894 kwa sababu ya umuhimu wa kuwa na kitu kama hicho. Zamani sheria zote zikichapishwa kwenye Official Gazette. Tokea 1903 sheria za Zanzibar utazikuta kwenye Official Gazette. Lakini la kusikitisha, sina hakika kama nyinyi wenyewe ambao ndio mlikuwa wasimamizi wa uchapishaji kama mnazo hizo kopi za kuanzia tulipoanza Official Gazette. Lakini hazina moja kubwa ya Zanzibar kwa maana ya serikali ni hii Official Gazette, gazeti rasmi la serikali, kwa sababu lina taarifa ya kila kitu kuanzia hiyo serikali ilipoanza mpaka sasa hivi. Ilipaswa hiyo hivyo. Kwa hivyo la mwanzo nilikuwa naomba sana hili, kama sasa hivi hakuna editorial board, hakuna mwenyewe, hakuna usimamizi, basi ni muhimu sana iweze kufanya utaratibu wa kusimamiwa na kuendeshwa na kuchapishwa kama desturi ilivyo. Ni lazima kila ofisi ya serikali iwe na Official Gazette. Hicho ni kitu sio cha hiari, ni lazima kila idara, kila wizara, kila agency, kila kampuni, kila shirika la serikali ni lazima liwe na Official Gazette, kwa sababu that's the official communication and official record ya mambo yote ya kiserikali. Mheshimiwa Waziri, hichi ni kitu muhimu kwa sababu ndo nasema ndo unapoanza userikali wenyewe. Na hii ni kwa sababu nyaraka hizi za kiserikali ni kitu muhimu, zina haki za watu, lakini zina haki za nchi. Nilikuwa naomba sana labda hilo tuliangalie tuweze nini. Na mwisho ni preservation ya zile documents nyingine. Sisi wengine hapa ndio ilikuwa source kuliko hata archives. Wana ripoti nyingi hapa, kwa hiyo nasema Official Gazette, ripoti mbalimbali za kiserikali. Mimi nilikuwa moja mtu interested na police report za kila mwaka. Walikuwa wanachapisha mpaka mwaka 63, kila mwaka ipo police report. Ukija hapa ilikuwa zinapatikana. Lakini naamini sasa hivi sijui kama bado mnayo ile collection ama sijui kama hamna tena ama vipi, lakini msisahau kwamba chochote mnachochapisha ni vizuri mkawa na special collection ili wengine baadaye waje warithi na pia waje ni reference. Wenzetu huko nyuma they were so good kwenye vitu hivyo. Kwa hivyo mimi kuja nisema moja ni kuangalia maendeleo yetu, lakini na moja niseme kuwaamsha kidogo kwamba jamani, hapa pahala ni pahala muhimu sana, muhimu sana kwa serikali, kwa Nchi na huko nyuma ilikuwa hata ni source ya historia ya nchi nyingine vile. Nakumbuka kuna Malawi walikuja kutafuta ripoti yao ya wanasema Makanjira movement ya Malawi. Kulikuwa na movement ikiitwa Makanjira movement ambao ni baadhi ya Wayao waliotaka kumega sehemu ya Malawi wawe na taifa lao la kiao. Kashindwa kupata ripoti ile, kuna mtu tu akamwambia bwana, yeye mpaka uende Zanzibar. Na he flew all the way kutoka South Africa kuja hapa kwa ajili ya kutafuta ripoti hiyo. Sina hakika vile kama aliipata au hakuipata, lakini alikuwa mwenyewe na reference yake inaonyesha kwamba ilichapishwa katika gazeti rasmi la serikali ya Zanzibar. Mimi niwatakie kazi njema, spirit mlionayo, lile ambalo pengine mnahisi ni changamoto na mimi naweza nikasaidia nikatoa mchango wangu, tafadhalini tushirikiane, kwa sababu haya ni mambo yetu sote kwa pamoja. Baada ya hayo, asante sana, niwatakie mfungo mwema wa Ramadhani.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.